Kumekucha, kumepambauka, jogoo shawika mara tatu. Amkeni tuende kazi. Sasa sawa sawa. Hapa nikija hapa mimi iko nyumbani. Najua nyanya yangu moja alitoka hapa hapa hapa. Hapa Misikwe hapa hapa hapa. Hapo kwa Nganyi. Alikuwa anaitwa Dorka, msichana wa Ambiche. Na Ambiche alikuwa ni ndugu ya Nganyi. Yeye ndiye amelea mimi ni kule kule Bondo. Na kaleta wasichana wengi kutoka hapa kule kwangu. Kukiingia kule kwangu na kufikiri kama wewe umeingia hapo hapa Bunyore. Niko na makasins wengi ambao mama zao wametoka pande hii. Sawa? Na nyanya yangu kwa upande ya mama yangu, nyanya ya mama yangu vile vile alikuwa ni Mnyore. So unaona hiyo? Kwa hivyo mimi niko na damu ya Banyore. Sasa lakini mimi nataka kurudisha nyinyi shukrani sana. Kila mara mmekuwa kunipigia mimi kura kwa fujo sana, sio? Sivyo? Sasa mimi nimerudi tena nikamwambia nyinyi kwamba tena tumeanza tena. Juzi nimetangaza harakati ya ukombozi wa tatu wa Kenya. Ukombozi ya kwanza ilimaliza ukoloni ikaleta uhuru. Ya pili ileta katiba mpya. Sawa? Ya tatu ya mwisho ni ya kiuchumi na ni ya vijana na kina mama. Vijana mko tayari? Na mama mko tayari? Sasa baba ako tayari kutembea na nyinyi. Nimesema tumetangaza vita dhidi ya adui watatu. Adui watatu ya Wakenya. Moja ni ugonjwa, pili ni ujinga, tatu ni umaskini. Unaona vizuri? Hawa ndio adui wakubwa ya Wakenya. Kupande ya ujinga. Halo? Kupande ya ujinga tumesema tunataka kupatia kila Mkenya nafasi sawa. Kila mtoto ambaye amezaliwa kwa taifa letu, hata kama wazazi hawana pesa, atapata fursa sawa ya elimu kuanzia nursery kupitia primary, secondary, tertiary mpaka chuo kikuu. Sawa sawa? Na kimaliza masomo atapata kazi wa maana. Pale ambaye anaweza kufanya kazi mzuri, apate mshahara mzuri ili ainue hali yake ya kimaisha na asaidie wazazi wake. Sawa? Sio kazi ya kusukuma wheelbarrow. Mnataka kusukuma wheelbarrow? Mmekataa wheelbarrow? Ngapi mmekataa wheelbarrow? Nione kwa mkono. Sasa tumesema vile vile wale ambao wanataka kuanzisha biashara yao wenyewe, wakina mama na vijana, tunaanzisha hazina mpya pale ambapo wataweza kwenda kukopa pesa na walipi chochote mpaka baada ya miaka 7. Mnaunga mkono hiyo? Mnaunga mkono hiyo? Na wakulima wetu watapata msaada kutoka kwa serikali kwa upande ya vifaa vya kilimo, kwa upande ya mbegu, kwa upande ya mbolea na kwa upande ya soko. Sawa? Na vile vile tutaleta viwanda, tutajenga hapa. Tumesema kila county mpaka wawe na viwanda. One county, one product. Sema one county, one county, one county. Sasa hiyo yote tutaleta hapa ili tumalizane na mambo ya ufukara katika taifa letu.